Basi kabla yote nipende kuwashukuru sana. Asanteni sana wageni wote, najua mnatuvumilia kwa muda, na mimi nimeamua kufupisha baadhi ya mambo ili muda uende vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo tutayafupisha, na ufupisho huu ambao tumeweka au tutaufanya ni ile kutokusoma ile historia ya hapa ya moja kwa moja, isipokuwa kanisa hili Mungu alilipanda kwa namna yake, na kama alilipanda kwa namna yake, basi ni vizuri tukapata historia ya ile ya ambayo iko ndani kabisa. Wakati mtumishi wa Bwana hapa anauliza nani ana miaka 85 ya maisha ya kuishi, alikosekana mtu hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Alikosekana mtu. Kwa hiyo inawezekana sasa mpaka sasa hakuna mtu ambaye alikuwa yaani ana miaka 85 ya tangu kanisa hili limeanza. Tunapozungumza maadhimisho ya kanisa au kusherekea miaka ambayo Mungu ametupatia kama kanisa, dhumuni kubwa ni kumshukuru Bwana kwamba yeye ndiye aliyetutendea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, dhumuni kubwa ni kumshukuru nani? Bwana, kwamba yeye ndiye amefanya, jamani, ametutendea. Kwa hiyo kama ametutendea yeye, mimi kama mchungaji wa kanisa hili la mahali hapa kwa sasa, kwa kifupi ni washukuru washirika wote wa kanisa hili. Hebu washirika wote wa kanisa hili tujipigie makofi tafadhali mbele za Bwana. Lakini jambo la pili ni mshukuru sana mchungaji Aaron Mwashilindi ambaye yeye alikuwa mchungaji kiongozi wa kanisa hili na leo likini awepo hapa, na kwa sababu hiyo ameshindwa kwa sababu kanisa hili kinchi lina majukumu mengi sana kwa sasa, kwa sababu kila mahali sasa kuna maadhimisho. Kwa hiyo ni mwendo wa maadhimisho wa maadhimisho wa maadhimisho. Na mimi kama mchungaji wa kanisa hili nilipokea kijiti hiki sasa nina miaka 3 kama na nusu hivi, lakini wapo walioanza kanisa hili. Wazo hili lilitokea TAG Wazo. Sasa usishangae nasema wazo hili lilitokea TAG Wazo, ni kata ya Wazo jamani, sawa eh? Na kanisa linaitwa Wazo. Sasa baada ya wazo lile kukaonekana kuna uhitaji wa kanisa hili la TAG kuwepo eneo hili. Sasa hapa kuna kofia mbili, mama mchungaji lakini na mama askofu. Sasa niombe, mimi nimeamua kuiweka historia hii kwa maneno yazungumzwe hadharani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ya kusoma haya, unaweza mtu anashangaa mwisho wa siku analala na usingizi. Sasa ni vizuri tukasikia kutoka kwenye kinywa cha watumishi walio, kwa sababu wapo. Hii sio miaka 75 kwamba kanisa lilianza wale waonekana waanzishaji hawapo. Sasa wapo. Sasa ni vizuri tukawatambua. Na wakati nafanya uchimbuzi wa swala hili tukagundua kwamba pamoja na uanzishwaji wa kanisa hili wapo ambao walitokana na wazo lile ambalo lilitokea kule Wazo kwamba kanisa lianzishwe. Sasa ninataka nifupishe kwa maana hiyo, kwa sababu juzi nilikuwa siku chache nilikuwa kwa mkuu wa kituo pale. Nilipokuwepo pale akaniambia hivi unavyoongea hapo kuna wengine wanakasirika kule nje. Kwa nini? Kwa sababu yani watu hapa ni foreign. Sasa na mimi nataka niheshimu shughuli zake, na kwa kweli mkuu wa kituo ameniheshimu sana, na mimi naomba nimheshimu sana kwa kumtunzia muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwaleta na wengine wako huko nje wanakuja kwa ajili ya jambo hili. Kwa kweli mimi nichukue fursa hii kwa kweli kusema asante sana baba mkuu wa kituo. Na pia nilikuwa kwenye serikali ya mtaa, mwenyekiti katoka kidogo. Aha. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa nilikuwa dakika chache pale, na yeye simu watu wanakuja pale kwa mahitaji kadhaa. Sasa yote haya naomba niyazingatie, lakini pia leo wachungaji wenzangu, rafiki zangu wana shughuli maalum za kuandaa kesho shughuli ya ibada. Kwa hiyo naomba sasa kwa namna hii Nimuombe mama askofu au mama mchungaji mwanzilishi wa kanisa hili, jamani, amina, aje atupe historia kwa ufupi sana, yaani aseme anapoona anapotakiwa kufanya nini kusema. Lakini japokuwa nitakiwa nianze na mwenyekiti wa kwanza au mwenyekiti wa CAS, lakini niombe nianze na mama askofu ili atufungulie ukurasa, alafu tuendelee na mengine, kwa sababu baadaye tunakabidhi zawadi hapa mbalimbali. Na mama, utupatie historia kwa ufupi namna kanisa hili lilivyoanza. Karibu sana. Amina, asante sana.
Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu. Miaka 13 ya moto wa uamsho imezingatiwa tukiwa tumekaa. Haleluya. Kipekee nakushukuru sana mchungaji kwa kunipatia nafasi hii, lakini pia mwaliko, na tumekubali kuja. Historia ya kanisa hili tunayo, maana tulifanya ile miaka 80 tulifanya sherehe mahali hapa, na ninaamini mchungaji utaandika kitabu na tutakusapoti kwa kukupa dokumenti mbalimbali tunazo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Mwaka 2004 tulianza kanisa mahali hapa. Kama alivyosema mchungaji, hatuwezi kuieleza sana kwa sababu kitabu kinaandaliwa. Kwa hiyo kile kitabu ndio utapata historia yote. Utapata kujua mahali hapa kulikuwa na kanisa la kitalii. Kuna mambo mengi ambayo yalifanyika. Kwa hiyo tutayaleta kwa jinsi hiyo na yataandikwa na utayasoma. Kwa hiyo andaa fedha yako kitabu kitakapokamilika, kama askofu wetu mkuu alivyotuagiza au alivyotuelekeza kwamba kila historia iwekwe kwenye kitabu. Kwa hiyo kanisa ya mahali hapa pia historia ipo, itasoma vizuri sana. Lakini tulianzia kanisa pale chini Kisanga. Wakati huo kijiji kilikuwa kinaitwa Kisanga, kilikuwa ni kijiji kipya kabisa. Wakati huo kanisa likaanza mahali pale, na tunamshukuru Mungu hata ile siku ya kwanza wakati kiwanja kinataka kupatikana, picha tunazo. Haleluya. Kwa hiyo tutaambatanisha kwenye hicho kitabu kwa kumsapoti mchungaji na atatoa historia nzuri sana. Bahati njema sana tulikuwa na mpiga picha hapa kanisani. Kwa hiyo kila kumbukumbu tunayo. Kwa hiyo tutamkabidhi mchungaji, atatoa kitabu kizuri kabisa, ataambatanisha na matukio yale machache ambayo yeye alianzia mwaka ule 2020. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa kuleta neema hiyo tulipokuja mahali hapa. Historia kwa ufupi, hakukuwa na nyumba hizi mnazoziona leo. Hapa ilikuwa ni mikorosho tu. Kulikuwa hakuna hata nyumba ya bati, na hata tulipoenda pale Kisanga kulikuwa hakuna nyumba ya bati. Ilikuwepo nyumba moja tu ya mama moja anaitwa Mama Kayanda. Ilikuwa inaonekana kama Kibo Complex kwa kipindi kile. Haleluya! Ilikuwa ni moja tu, nyumba zingine zote zilikuwa ni za majani. Lakini hatukujali wala hatukuogopa, tulichukua agizo kuu kupeleka Injili, tukaja mahali hapa kumtumikia Mungu. Na tulitokea katika kanisa la Wazo, tulitoka mahali kule tukaja pale tukiwa na mume wangu na mtu mmoja akatusindikiza, tukamwita na mmoja siku ya kwanza ya kuanzisha ibada, tukawa watu wanne, tukaanzisha ibada pale Kisanga chini ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Niseme ka ushuhuda kafupi tu, maana historia tutaiandika. Siku moja tukiwa tunatoka kushuhudia, na tulipofungua ibada ya watu wanne, mtu huyo mwingine alitusapoti kwa siku moja, tukabaki watu watatu. Kwa hiyo tukawa tunapita katika kila sehemu kwa ajili ya kushuhudia na kuwaleta watu wengine pia waweze kumjua Mungu. Nakumbuka siku ile niliambiwa neno ambalo leo ninaliona. Baada ya kushuhudia, tumemaliza ibada Jumapili, tumepita mitaani kushuhudia. Mimi nilichoka siku hiyo, sukari yangu ya mwili ikashuka. Kwa hiyo wakati tumerudi kushuhudia, tumefika kwenye ile nyumba, tulikuwa kwa Emmanuel Edward, tuko mimi, Mchungaji na Emmanuel Edward. Sasa mimi nilipoona nyumba ilikuwa kama pale, nikaishiwa na nguvu, nikashindwa kutembea, nikaburuza miguu yangu namna hii. Niliburuza namna hii mpaka kwenye kile kichumba, na alikuwa na chumba kimoja tu. Nilishika ile nyumba na mikono yangu, nikakaa chini nikalala. Na baba akakalia tofali fulani akiwa anajua sasa mke wangu labda anakufa. Lakini yule mtumishi wa Mungu akaingia ndani kwake akanichemshia kikombe kimoja cha chai, nikanywa. Akaniambia kunywa mama, nikanywa. Akaniambia hii siku utaikumbuka, iko siku ambayo utaona kanisa kubwa. Wakati akiongea sikuwa nimemuelewa, yaani nikaona ameongea tu, lakini nilipopata barua yako mchungaji, nililikumbuka lile neno. Leo tunaona kanisa kubwa, leo tunaona mambo makubwa yanafanyika mahali hapa. Kwa hiyo tunamtukuza Bwana, tunamshukuru Mungu kwa sababu maadhimisho ni kumwambia Mungu asante, ni kusema pokea Mungu utukufu. Na maadhimisho sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kazi kubwa aliyofanya. Lakini kitofauti mchungaji, nakupongeza sana, na ndio maana mimi kila siku kinialika siachi kuja. Wewe unafanya mambo makubwa, Mungu akubariki. Tulipoondoka mahali hapa tulimbariki mtumishi wa Bwana huyu. Kwa kweli unafanya vizuri na sisi tunafurahi, tunaona unaendeleza kazi vizuri. Historia itakuja, lakini huo ni ushuhuda mfupi. Lakini pia tulikuwa na mtu ambaye alitusapoti sana, Mzee Limo, naomba usimame. Baba ulitutegemeza, mke wake, kazi ya Bwana ikasonga mbele mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana. Asante mchungaji.
Makofi mengi kwa mama. Makofi hayo hayatoshi hayo. Jamani, makofi mengi kwa mama. Amen. Asante sana, nashukuru sana kwa historia nzuri, na kama alivyosema, jukumu kubwa hili ni kumshukuru Bwana kwamba hakika ametutendea. Haleluya. Sasa utashangaa mbona mchungaji ilibidi aanze huyu. Hebu tumsikilize na mtumishi wa Bwana, naye alikuwa mwenyekiti wa CS pale Wazo. Unajua aliyekuja hapa ni mtoto wa mchungaji Mtungu. Jamani, amina. Ni mtoto wa nani? Mchungaji Mtungu. Sasa kulikuwa kama ni mtoto wa mchungaji Mtungu, maana yake kama ni mchungaji kulikuwa kuna mwenyekiti wa CA. Hebu tuangalie na yeye mwenyekiti wa CS asikilize, atusikilize wazo la mzee Mtungu kuja kwa kanisa mahali hapa. Karibu sana. Karibu mchungaji kutoka kule mikoa ya Pwani, karibu sana. Jamani, makofi mengi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Karibu sana sana sana. Huyu ni missionary. Huyu ni missionary huyu. Karibu sana. Asante sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Gabriel Edison Sembelo. Mimi hapa ni nyumbani. Wale wanaonifahamu toka nikiwa hapa wanyooshe mikono yao. Kumbe bado mpo wengi sana. Wakati kanisa limehamia hapa, nilishatumika baba askofu na mama hapa wakiwa bado wachungaji mpaka kufikia hatua ya kuwa waangalizi. Nilitumika hapa nilipokuja kuhamia huku, nimeanzia mbele kidogo. Wakanipa jukumu la kusimamia idara ya vijana kwa sababu ndio idara iliyokuwa kwenye damu yangu sana na ndio niliyokuwa nimeitumikia kwa muda mrefu toka nikiwa wazo hili, baada ya kuhamia eneo la huku container. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama amezungumza ushuhuda mkubwa sana. Unajua mambo haya, wakati mchungaji amenipigia simu nilishikwa na hofu kubwa sana. Kwa nini ninakumbukwa katika historia ya kanisa la sasa hivi limebadilika, inaitwa MCC. Zamani tulikuwa tunaita Shekina, ilikuwa ni Shekina. Kwa kweli kama mama alivyoelezea, amesema kwamba kweli kuna shuhuda zipo nyingi ambazo zingine kumbukumbu ziliwekwa za picha na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nirudi tu nyuma kidogo niwaeleze, lakini mama anayo mengi pamoja na baba askofu ambao pia ni walezi wetu na walezi wangu. Hawa watu wana roho wa Mungu ndani yao. Wito wangu wa kuwa mchungaji nimetokea mikononi mwao. Yaani nimetokea mikononi. Nakumbuka nilikaa na Askofu Mwashilindi. Kuna vitu vingine havielezeki. Naam, nilinyonya vitu vikubwa. Kila nilipopita nilikuwa baraka. Amen. Punga mkono wako tu namna hii. Kwa kifupi kama alivyosema baba, tuweze kuokoa muda. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2002 mwishoni, wakati huu mji huu unavyoutizama hivi ulikuwa ni mikorosho kama mama alivyokuwa anasema. Yalikuwa ni mapori huku, ulikuwa ukimwambia mtu kwamba aje huku labda muzie kiwanja, ndugu yangu, ulikuwa unaonyesha kana kwamba bwana sasa unaenda kumtupa mtu porini, au unaenda kumzika mtu, au mtu anatupa pesa yake kama mama alivyokuwa anasema. Tulipata viwanja huku vilivyokuwa vinagawiwa gawiwa na serikali za mitaa. Wakati yule mkuu wa mkoa alikuwa ni Makamba, akasema maeneo ya mapori wagawiwe wananchi wajenge. Kwa hiyo na mimi nikawa miongoni pamoja na ndugu yangu ambaye amemtaja alikuwa anaitwa Emmanuel, tukapata viwanja huku. Baada ya kupata viwanja hiyo mwaka 2001 kwenda 2002 kuelekea 2000, sasa kutoka 2002 kuja 2003, kukaonekana serikali inataka kuleta mradi wa viwanja 20,000 Mivumoni. Tukasema sasa hivi viwanja vinavyokuja kukatwa tunataka tupate na sisi sehemu ya kuabudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati huo viwanja wakati vinakuja kupatikana, sisi tulikuwa tumeshapata viwanja vyetu. Baada ya kabla serikali haijaleta mradi, tulikuwa tunashuhudia. Amina. Emmanuel alikuwa ni Timotheo wangu. Amina. Maana aliokoka, mimi nafahamu alivyookoka mikononi mwangu. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ni mtu mashuhuri sana katika ulimwengu wa kidunia. Amina. Alikuwa ni mtu mwenye mambo makubwa sana katika ulimwengu, amefanya mambo makubwa sana. Nadhani kama familia ipo hapa, watoto wa Emmanuel, naomba mpunge mkono mahali mlipo. Emmanuel Edward Mwai, kama mpo. Wapo eh? Yule kule mwisho na mwingine hayupo. Amina. Basi nadhani familia yupo mmoja amepunga mkono. Bwana asifiwe sana. Niseme tu kwamba mwaka huo tulikuwa tunashuhudia nyumba kwa nyumba. Nikamshuhudia bwana mmoja ni Mgogo, namfahamu kwa jina moja, alikuwa anaitwa Stanley. Alikuwa anaitwa Stanley. Mama samahani, unamfahamu? Mama nani pale? Huyo hapo. Wewe mama, naomba punge mkono hapo katikati. Wewe. Naomba tusimame. Ni mchungaji kule. Jamani, makofi kwa ajili ya yule ndugu. Asante Yesu. Huyo ndio mshirika namba moja wa Kisanga. Wakati huo bado hatujaanzisha kanisa kule. Asante mama. Oh, kumbe anachunga Kigamboni, nitahitaji namba yake baadaye. Yaani hilo ndio zao la kwanza. Wakati nikiwa mwenyekiti wa idara ya vijana pale Wazo Hili, nilitumika kama miaka 9 kwa mwenyekiti wa idara ya vijana. Kwa naifahamu vizuri idara ya vijana. Sasa katika harakati za ushuhudiaji, yule baba na mke wake wakawa wameokoka. Baada ya kuokoka, sasa sisi hatuna kanisa Kisanga, tukawapeleka Wazo Hili. Baadaye likaja wazo kwamba sasa tufungue tawi huku. Nani wa kulifungua tawi sasa? Lakini hatuna kiwanja, tutafanyaje? Tukaongeongea. Kipindi kile kulikuwa bado hakuna mwenyekiti, alikuwa ni bwana mmoja kule Wazo Hili, nimemsahau jina, alikuwa ni mwenyekiti kule chini Wazo Hili karibu na Mkanada pale, nimemsahau jina, Miraji, Juma Miraji. Tukaomba tukasema kwamba bwana, tunaomba na sisi eneo la kuabudia, kwa sababu watu wa upande wa pili wenzetu Waislamu walishapata eneo la msikiti, lakini bado walikuwa hawajajenga. Na sisi tukasema kwamba na sisi kanisa tunataka tupate eneo. Wakati huo huyo ndugu ameokoka sasa, tunampitia, tunamfuata tukiwa Wazo sisi Magengeni, tunamfuata huku tunampeleka kanisani kule Wazo Hili. Amen. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni mwaka 2002. Amina. Sasa kuja mwaka 2003, wakati huo Mama askofu hapa na baba. Baba nadhani alikuwa ametoka chuo mwaka 2002 na 3. Alikuwa ametoka chuo 2003 wakiwa na mchungaji hapa. Nyosha mkono baba. Amina. Piga makofi kwa ajili ya baba hapa pia. Wametoka chuoni wote hawa ni baba zangu. Amina. Naongea hapa baba zangu wapo. Kuna shuhuda nilimwambia pastor hapa na nitakwambia sasa hivi, nitawakumbusha watu wa Mungu kwamba nilimwambia nini kuhusu hapa. Amina, eh? Kuhusu Kisanga nitawakumbusha. Bwana asifiwe sana. Bahati nzuri nina kumbukumbu ingawaje sio zote. Amina. Sasa nikiwa kama mwenyekiti wa idara, tukawa na wazo na sisi tupate uwanja huku. Baada ya kuongea na mwenyekiti Juma Miraji, wazo hilo likapita, tukapata eneo lile ambalo ni la makaburini kule. Sasa hivi ni makaburi. Upande ule makaburi ya Waislamu upande wa mashariki ule ndio tulipata kule eneo la kufanyia ibada, lakini ilikuwa ni chini ya mkorosho kama anavyosema mama askofu, ilikuwa ni chini ya mkorosho. Baada ya hapo tukaenda sasa kwa mchungaji. Nikaenda mimi kama mwenyekiti wa idara ya vijana. Tulikuwa na mkakati wa uinjilisti nyakati hizo. Sijui CS mpo. Tunaitegemea kwamba muwe na mkakati wa kuleta watu kwa Yesu. Sasa nikamshirikisha mchungaji Nathaniel Tungu ambaye ndiye alikuwa baba yangu wa kiroho. Nikamwambia mchungaji, kule kuna watu, kuna mji umeanzishwa mpya na watu wameanza kujenga vile vijumba kama mama anavyosema, vilikuwa ni vijumba vingine vya nyasi, vya tope, mji ndio unaanza mpya. Sasa watu wanahamia na sisi tumepata kaeneo cha kuabudia, ingawa ni cha temporary, sio cha moja kwa moja, ila tumepata eneo la kuabudia. Sasa tutafanyaje mchungaji? Mchungaji nilipompa wazo, yule baba alikuwa anakaa kwanza kimya anatafakari. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati anaendelea kutafakari, tulikutana na familia ya huyo mama Mwakapala, Msiani, asante sana. Msiani. Nao walikuwa wanakuja. Nakumbuka mlikuwa mnatukuta kwenye nyumba moja tulikuwa tunafanya maombi. Mnakumbuka kwenye kibanda chetu? Asante sana. Sasa sisi tukahamishia maombi yale tulikuwa tunaomba kule, tukawa tunaombea huo mji. Ndio tukawa tumeweka jengo la kwanza, ndio tukawa tumejenga kinyumba, tukawa tunafanya maombi kwa ajili ya lile eneo ili tulimiliki. Kuna mzee mmoja alikuwa kidogo ana vita sana na lile eneo, alikuwa anaitwa Kiwia. Amina. Alitukuta na pisto siku moja, lakini sisi tukawa tunaomba tunakemea kweli kweli. Haleluya. Yaani amekuja na pisto na mambwa, lakini sisi na yule ndugu yangu Emmanuel tukawa tunaomba tunakemea kwa jina la Yesu. Nikamwambia huyu hawezi kutushinda. Sisi lazima tumiliki hapa na tujenge madhabahu hapa. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Sasa nikarudi wazo, nikamwambia mchungaji, sasa tumeshapata eneo na mshirika ndio huyu mmoja na mke wake. Sasa watu wengine wanakuja tu wakitukuta tunaomba kama mama Msiani pale, wanatukuta tunaomba, wao wanaishi Mwenge mbali, bado hawajahamia. Sasa tukamwambia mchungaji, sasa tunafanya nini? Sasa kadiri watu wakaanza kujenga, amina, kwenda 2003. Nikaondoka, wazo hilo bado lilikuwa linafanywa kazi na baba yetu wa kiroho mchungaji Tungu. Nikaenda kwa mchungaji Ngura, baba, nilikufuata. Baba, nasema uongo? Nilikufuata nikakuambia hivi, mchungaji, kule Kisanga tumeshuhudia watu wameokoka. Amina. Mimi sijaongea na huyu mchungaji. Amina. Alikuwa ndio walikuwa wachungaji wasaidizi wametoka chuoni, wako pale wazo hili, wanatufundisha semina nzuri zenye uamsho na zenye moto. Haleluya. Nikiwa kama mwenyekiti wa idara nikaenda kwa mchungaji nikasema, bwana, kwa nini msiende kufungua huko mchungaji? Mchungaji akaniambia, mimi bado sina wazo la kutoka hapa kwanza, bado nataka nitulie. Mchungaji mbona hukuniambia hivyo baba? Amen. Mpigie Yesu makofi. Bahati nzuri nimekukuta hapa bwana, sasa unifunge mimi mwenyewe. Haleluya. Kama kunifunga unikatae leo, kama kunikubali wewe ndio utakayethibitisha. Haleluya. Amen. Sasa baada ya mchungaji kule nikaona kama vile anashindwa kuitika ule wito. Mimi ndani yangu kuna waka, huduma ianze wapi? Kisanga. Nilikuwa na utaratibu wangu kama kijana wa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wote ni wachungaji wetu, walikuwa ni mashahidi. Mimi nilikuwa nimepanga siku za Jumamosi kuja kwenda kuwanyoshea nguo.
Nilikuwa naenda kuwanyoshea nguo. Mama, nilikuwa siji nyumbani kunyoosha nguo za baba. Nilikuwa naenda kunyoosha, nilikuwa namnyoshea baba yangu Ntungu, alikuwa mbishi sana, anasema mimi nataka ninyooshe mwenyewe nguo yangu. Amina. Nadhani kama baba atakuwa anakumbuka Askofu Mwashilindi. Nikawa natembea nafanya ziara kuwanyoshea wachungaji wetu nguo siku za Jumamosi. Kwa nakumbuka nilienda kwa pastor hapa, nilikuwa naenda nanyoosha kwa mchungaji wangu kiongozi, mchungaji wetu kiongozi pia nilikuwa naenda nanyoosha nguo. Nilikuwa nimeweka ratiba yangu hiyo. Sasa wazo likaja, nimemwambia mchungaji Ngura, naona amestaki kwenda Kisanga, ameona kwamba huko labda sijui ni polini. Ngoja niende kwa askofu. Haleluya jamani. Nikaenda kumshirikisha baba yetu askofu wa jimbo, akiwa mchungaji kipindi hicho ndo ametoka chuoni. Haleluya. Sasa nikamshirikisha hilo wazo. Nilipomshirikisha nikarudi kwa Timotheo wangu Emmanuel. Amina. Nikamwambia bwana, sasa bwana, nimeongea na mchungaji Mwashilindi, amesema basi tuje tuende tufanye nini? Ziara kule. Haleluya. Mwaka huo huo sasa 2000 naelezea 2002 kuelekea 2003. 2003 tulikuwa tumejenga kinyumba kimoja kule, kichumba kimoja kama mama alivyoelezea. Nikamwambia ndugu yangu, kwa sababu unaenda kuhamia kule, basi naomba wewe ndio utakaye kuwa director kwenye lile eneo la kuabudia. Haleluya. Sasa tukawa tumefanya kituko kimoja pale. Tukawa tumejenga kinyumba cha makuti, kichumba kimoja tu cha kama 3 4 kwa 4 au 3 kwa 3. Sikikumbuki vizuri kama tulikuwa tuna picha, sijui kama unazo hizo picha za kule. Tukawa tunaenda kufanya maombi pale chini ya mkorosho, na huyu Stanley ambaye sasa ni mchungaji yuko huko. Kwa hiyo tukaendelea kumlea kwa namna hiyo. Baadaye mchungaji Askofu Aaron Mwashilindi akakubali tukafanya survey huko. Amina. Tulipokwenda kufanya survey akapapenda, akasema bwana, huku nimepapenda. Haleluya. Makofi watu wa Mungu. Na hapo ndio ikawa chanzo cha kanisa hili. Amina. Amina watu wa Mungu. Akasema sasa tuanze ibada. Kweli alianza ibada chini ya nini? Ya mkorosho. Tukajenga kile kipower house, kilikuwa kinaitwa power house. Angekuwepo ndugu yangu Emmanuel angekielezea pia. Amina. Kwa hiyo sasa yeye akawa, kwa sababu tulikuwa tumeshajenga kibanda huko, akawa analala huku kabla ya familia kuhamia. Baadaye wakahamia na familia yote wakatangulia huko. Haleluya. Baada ya hapo sasa wakaungana sasa na timu ya mama. Bwana asifiwe. Sasa nikampelekea hitaji hili mchungaji. Nikamwambia sasa mchungaji ambaye ni askofu wetu wa jimbo Mwashilindi, naomba umsisitize nani? Baba yetu mchungaji Ntungu, ili tuweke hata kajengo kule. Kwa hiyo ikafanyika donation pale. Kuna wazee wa kanisa wakakaa wakachangachanga mabati na mbao na nini. Basi vijana wa CS sasa nikawanyanyua wote kwenda kulisimamisha lile jengo tukishirikiana na wa mafundi wetu alikuwa ni Isaac Matovu. Ndio tukaenda kujenga sasa jengo la kitalii kama anavyosema mama kule. Sasa tulipojenga kule viwanja vikawa 2004 ikawa imefika. 2004 kukatokea sasa ule upimaji wa viwanja, mradi wa viwanja, lile eneo likaonekana kwamba ni mradi wa makaburi, serikali eneo la makaburi, kanisa likaambiwa kwamba lihamishwe pale, ndo ikasemekana kwamba sasa tutafute eneo lingine. Wakati huo sasa baba askofu ni mchungaji sasa hapo Kisanga. Amen. Kwa hiyo mimi nikawa na msapoti kwa vijana wa Siezi wanaopatikana wanakuja wapi? Pale. Nadhani wakati mwingine kuna siku moja baba, nakumbuka tuligombana mimi na wewe, nisamehe baba yangu, ulinigombeza ukaniambia kwa nini umewatoa vijana sisi hatujawa na taarifa. Nikakuambia bwana, nilimuomba baba mchungaji Nathan Ntungu. Kwa hiyo mchungaji Nathan Ntungu alikuwa haikumpa taarifa huyo. Kwa hiyo alinionya, alinikemea, nikamwambia hapana, sikuwatuma hivi hivi, walikwenda kwa taarifa maalum. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hii hilo ndio likawa chanzo cha kanisa lile. Sasa wakati kanisa linahamishwa linakuja hapa baada ya huu uwanja kupatikana. Amen. Ndio tukaja tukajenga pale kwenye vyoo pale jengo la kitalii lingine lile lile.
Juu bati, lakini chini ni nini? Makuti. Nadhani sasa wakati huo baba yangu hapo Mzee Limo wameshahamia huku, na wao sasa ndio wakawa mamemba wa kanisa hili wakishirikiana na askofu wetu. Makofi kwa Yesu. Baba, kwa kifupi ama kwa kirefu ama kwa muhtasari, naomba niwasilishe jinsi ambavyo tulivyoanza. Lakini neno la mwisho ni kwamba watu wa Mungu, mimi sikuwahi kufikiria kama nina historia ya kanisa hili. Amina.
Amen.
Lakini pia baba yangu hapa mwangalizi. Amina. Mimi namuita mwangalizi. Amina baba. Nina historia pia na kanisa lako. Muulize mzee Gustavus na mke wake.
Amen.
Ubarikiwe.
Amen. Makofi kwake jamani.
Asante.
Asante sana. Jamani, makofi tena. Umeiona historia ya kanisa jinsi inavyokuwa inapendeza eh? Jamani, simeona inavyokuwa inapendeza eh? Amen. Makofi tena kwa watumishi wa Bwana hawa. Basi kwa sababu hiyo historia ndio inazidi kukaa vizuri na kupendeza zaidi. Sasa niombe nitoe taarifa fupi kwa mgeni rasmi. Mpendwa mgeni rasmi, mimi kama mchungaji wa kanisa hili na sehemu ya utumishi na viongozi wote wa kanisa pamoja na washirika, kwa upendo mkubwa na kama agizo la kanisa letu zuri la nchi kwamba pamoja na maadhimisho na kusherehekea sherehe zote, kanisa letu la nchi lina shughuli nyingi zinazofanya kwenye jimbo letu. Juzi tu askofu wa jimbo akiwa kwenye kanisa la section hapo, section ya Tegeta A, alitoa taarifa kwamba jimbo hili wanachimba visima 50, visima 50, yani visima vya maji kwa ajili ya kutoa maji. Na kitaifa kuna shughuli zitakazoanza kufanyika kuanzia mwezi huu nafikiri na kuendelea, na majimbo mbalimbali yanayosherehekea shughuli hizi za maadhimisho. Kwa sababu hiyo, na sisi kanisa letu la mahali hapa tulifanya mambo yafuatayo na mengine yatafanyika dakika chache zijazo. Yaani nikimaliza tu hapa, nikikukaribisha tu, baadaye utakuja kwa ajili ya shughuli za kukabidhi mambo mbalimbali ambayo tumeamua kuyatekeleza. Mengine yameshafanyika kwa wakati wake na mengine yatafanyika hivi leo. Kwa sababu hiyo, kanisa hili ambalo Mungu ametupatia, na kama ulivyosikia shuhuda za watumishi wa Bwana hawa, mimi niendelee tena kuwashukuru sana. Hawa ndio nguzo, ndio samahani mama, sasa amehamia kule kanisa linaitwa Nguzo, sio nguzo ile ya kule. Nimesema hawa ndio nguzo, maana kama wangetetereka kanisa hili sijui kama lingekuwepo hapo. Ndio hapo unashangaa vijana wote wako nje, hawajui hata historia ya kanisa hili. Baadaye wanauliza hivi historia ya kanisa hili ilikuwaje? Hawa ndio wamesema, wakisema maana yake ndivyo ilivyokuwa. Sasa na mimi kama agizo la kanisa nikaona tufanye mambo yafuatayo. Moja, tuliona kwamba twende kituo cha polisi. Nishukuru mkuu wa kituo kwa kutupokea. Tumeamua kufanya pale shughuli kadhaa, na shughuli hizi sio mimi kimsingi, mimi ni kama sehemu tu ya usimamizi wa kanisa. Niombe mwenyekiti wa CMF, hebu simama. Wao ndio waliokuja pale kituo cha polisi, naomba usimame. Ehe, hawa ndio wanaoshughulika na shughuli ya pale. Mbarikiwe sana mwenyekiti wa CMF. Naomba wanaume wote tusimame wa CMF. CMF simameni. Ehe, asante sana. Asante sana CMF. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini pia asante sana mkurugenzi. Tukaona kwamba katika kituo hicho hicho cha polisi, baadaye muda si mrefu mgeni rasmi tutamkabidhi akupatie kifaa maalum kwa ombi lako, ili uende na wewe usiwe kama yale waliokuwa wanasema kwamba taarifa zetu zote ziko nje. Kwa hiyo mgeni rasmi atashughulika na hilo na atakukabidhi hapa hapa mbashara. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na shughuli hii kwa niaba ya baraza la wazee wa kanisa, mimi mwenyewe mchungaji ndio tuliamua kwamba tukukabidhi, na ili uendelee kushughulika na shughuli hizo za mahali pale, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Jamani, makofi mengi kwa kanisa zuri la MCC. Lakini pia tuna idara nzuri ya WK iko hapa kanisani, na yenyewe imefanya tukio pale kituo cha, au sio kituo, si kituo, ofisi ya serikali ya mtaa. Hebu nimuombe mkurugenzi na kamati yako njoo hapa mbele. Karibu mkurugenzi na kamati yako. Wamekipendezesha kituo kile cha serikali ya mtaa.
Na wameamua kukipaka rangi chote na kushughulika na shughuli za pale. Kwa hiyo kamati hii kwa niaba ya WWK wote, hawa ndio waliofanya shughuli hizo kwa eneo lile. Jamani, makofi kwao wanapokuja hapa mbele. Na mimi kipekee niwashukuru sana mkurugenzi pamoja na kamati yako. Unajua tendo la utii ni ngumu sana katika hali ya maisha ya binadamu, lakini wameamua kutii kwamba sisi tuko tayari kufanya shughuli hiyo, na mimi kama mchungaji moyo wangu umefurahi na niwashukuru sana katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante sana wakati wanarudi kuketi. Lakini pia kwenye hiyo nani hilo eneo pana zoni inaitwa Gilgali, lakini hiyo na zoni hiyo inaitwa container. Sasa mimi container naona kama kitu kadogo dogo hivi. Tukabadilisha jina tukamwambia hawa watakuwa Gilgali. Kwa hiyo wanaitwa Gilgali. Zoni ya Gilgali chini ya mwenyekiti wao wa zoni hii yupo mwenyekiti. Sasa mbona umekaa mbali na mzee yuko hapa? Yeye yuko kule mbali kabisa kule. Wanakabidhi zawadi hapa hapa. Yaani watakabidhi hapa hapa shughuli hii ya kwamba tukienda pale sio tunakuta hamna viti, tulienda pale tukakuta wanasema viti wanakodisha kila siku. You see? Kwa hiyo tukasema kwamba hebu tuwasaidie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zoni ya Gilgali itatoa viti. Itatoa viti muda si mrefu watakuja kukabidhi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zoni ya Betheli, zoni ya Betheli iko wapi? Mwenyekiti wa zoni ya Betheli. Zoni ya Betheli muda si mrefu. Msamani, wao tayari waishatekeleza, waishatoa hela tayari na wanatengeneza kile choo cha serikali ya mtaa. Tunakifanyia ukarabati chote, tumeanza jana. Kwa hiyo wanakifanyia ukarabati chote kikae vizuri. Tukienda pale mambo yakae sawa sawa. Jamani, haleluya. Haleluya. Samani sasa sitawaita kwa sababu ya muda. Sawa jamani eh? Naomba niende chap chap tu hapo. Lakini pia CS mpo. Sasa hao usipowaita kama walianzisha kanisa hili au walikuwa chachu ya wachaji wa kanisa hili, usipowaita mbele wanaweza kukutumbua ghafla. Hebu naomba viongozi wa CS, njoni mbele chap chap, kimbia. Hey, hey, haya na kuna kwenye kumelala. Viongozi wa CS sio wako nchi gani sio? Wanazo nguvu hawa hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wakaona kwamba wakutane na vijana. Kwa hiyo wanatoa zawadi hapa hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatoa nini jamani? Zawadi hapa hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana vijana, na bahati nzuri vijana wenzao wako hapa. Sisi mtumishi wa Mungu, atufanye tu mtumishi wa Mungu, usiogope. Vijana sasa hivi kuna changamoto kubwa sana. Kwenye takwimu za serikali wanasema sasa hivi vijana ndio wengi zaidi. Lakini ndio vijana wanaotuhumiwa sana kwamba wao ndio wanahusika na madawa ya kulevya, wanahusika na masuala ya wizi. Na siku nilipokuwa pale nikaa dakika chache zile, nikaona unavyowashurutisha wale vijana waingie selo. Nusu nipige magoti, waache basi. Yaani nikasema tu sasa nikitumia namba nilizokuta na mimi nikaingia kule ghafla. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumeamua kuwakutana nao, kuwaambia kwamba vijana inawezekana. Kijana anaweza kavaa suti, kijana anaweza akafanya kazi vizuri, kijana akawa anafanya kazi zilizo halali kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mfano wao ni kama hawa hapa. Huyu ni mchungaji wao, huyu ni mkurugenzi wao, huyu ni makamo wao, huyu ni katibu, huyu ni katibu mkuu, huyu ni bosi wao mweka hazina. Kwamba vijana wanaweza wakakaa vizuri na maisha yakakaa sawa. Wizi haufai. Jamani, amina. Kwa hiyo vijana wangu, rafiki zangu, hawa tunakaa nao kila siku hapo. Yaani imekuwa na changamoto kubwa. Na pia kuna takwimu nyingine inasema kwamba vijana wengi sana hawataki kuoa. Kwa sababu ya nini? Wanaogopa maisha. Ndio takwimu zilizopo katika nchi, hasa Dar es Salaam. Wengi wao wanapenda kuchepuka. Sasa tuna uwezo wa kuambia kwamba inawezekana ukakaa kama huyu kwa miaka yote, alafu tukakupatia mke wako madhabahuni kwa Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana vijana wangu. Mbarikiwe sana. Jipigeni makofi wenyewe jamani. Wapigeni makofi tena katika jina la Yesu.
Lakini pia kwa hiyo tutakabidhi kombe hapa, watakabidhiwa na watapata nafasi ya kupokea kupitia mgeni rasmi. Mgeni rasmi, zoni ya Yerusalemu, naomba mwenyekiti wa zoni ya Yerusalemu. Yerusalemu ni Mivumoni. Na kuna kikundi cha kina mama, njoo kidogo nani mkurugenzi wa zoni hiyo. Kimbia kidogo, kimbia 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 kimbia. Ehe. Wao watawakabidhi zawadi maalum wa kina mama wa Yerusalemu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawaambia wakina mama inawezekana. Inawezekana. Kwa hiyo tunaongezea kamtaji kidogo kwenye kaeneo kao kale, ili kesi ifanyike jamani, zipungue pungue kule. Kwa hiyo watakabidhi zawadi kupitia mgeni rasmi. Asante sana mwenyekiti wa zoni ya Yerusalemu. Idara ya watoto kwenye eneo lako lile, mkuu wa kituo, tulikwenda pale, watoto wameenda pale, kuna kituo cha watoto yatima tumewaona pale na wamefurahi sana, wamejisikia vizuri. Kwa hiyo tayari tulishawakabidhi zawadi zao na kwa kweli walifurahi sana, na nashukuru sana idara ya watoto pamoja na mchungaji wao na walezi wao wote na watoto wote wa kanisa hili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo, kwa sababu ya muda unavyoendelea, naomba nifupishe katika ufupisho huu. Kuna vijana au vikundi kadhaa ambavyo viko hapa kanisani na vikiwemo kama tuna Makini Band, hawa ni vijana kabisa, na wao walifanya changizo kwa ajili ya kusapoti kwenye eneo lile la hapo kituo cha polisi kwa ajili ya shughuli mbalimbali zinazoendelea pale, nao ni washukuru sana. Lakini vikundi mbalimbali na watu wote mliofanikisha jambo hili, siku hii ni ya Jumamosi, lakini mmeamua kutekeleza jambo hili kwa upendo na kwa uaminifu. Kwa sababu hiyo, sisi kama kanisa la mahali hapa la MCC tuna mahitaji yafuatayo. Yako mengi sana. Tunahitaji kumaliza kanisa letu hapo nje limalizike. Tuna vitu mbalimbali tunatakiwa tuvifanye, lakini tuna changamoto ya kuwepo hapa, ndugu mgeni rasmi. Tukiwepo hapa hatuna viti. Viti hivi yenyewe tumevikodi. Maana mtu mwingine anakuambia ndio vile walivyo. Hapana, tumekodi. Mwambie mwenzako, mchungaji akasema tumekodi. Kwani tuongee uongo? Kiti ulichokaa tumefanya jamani? Tumekikodi na hela tunalipa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukaona kwenye jambo hili, ndugu mpendwa mgeni rasmi, basi na wewe ukija hapa utusaidie basi watakatifu hao waliokuwepo ndani, na wewe mwenyewe basi utusaidie kutupatia viti 300, na viti tunavyovitaka ni standard. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na viti hivi ni kama ulichokalia hapo. Jamani, Bwana Yesu. Mimi nikasema siwezi kuwawekea fence hapa. Watu walikuja wakasema mchungaji weka fence. Sasa kikanuni mama hajasema tu uwanja huu una miguu mitano mpaka kule, na hiki sio kiwanja cha mpira, ni open space ya kuja mimi kama na stress zangu huko, na kuja hapo na pumzika zangu na kunywa Pepsi nini na nini, shughuli maisha. Lakini kwa upendo, kwa sababu nilikuta wenzangu waliwaruhusu. Jamani, si ndio eh? Kwa upendo na mimi nikasema siwezi kuwafungia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaamua na mimi tena niwatengenezee vizuri, niwasawazishie safi, wapige mpira wanavyotaka wao, na hata hichi kioo, hata wapige mpira wa Ronaldo hakivunjiki, kwa kuwapenda tu hao rafiki zangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naamini na hawa ndugu mgeni rasmi, siku moja tulikuwa tuna changizo hapa, walikuja wenyewe, mmoja kati ya wawili watatu, yaani hii changizo hili kanisa hili, na wao pia wamedumbukiza kwa mchango wao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumefanya pia jambo hili kama kuwashukuru kwamba asanteni kwa upendo wenu, na tunawapenda na tunawaheshimu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mgeni rasmi na mkuu wa kituo, hawa jamaa hawakuibiaje kabisa. Na ukiona mwizi wanakamata wenyewe. Yaani ndio uzuri wake. Yaani kama mtu anaenda ndivyo sivyo hapo, wanakamata wao wenyewe kwamba mchungaji yani usisubutu kuiba kanisani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua pale sokoni, lakini hawa rafiki zangu ni wazuri sana. Na leo mimi natamani tuwaombee sana. Kontena inaweza kawa salama katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Mwenyekiti wa masoko pale kwenye soko kunaweza kukawa salama katika jina.
Mgeni rasmi ukisimama hapa utatusaidia kupata. Philip Mushi amekuwa ni mshirika mwaminifu wa kanisa hili, na hata zege la hapa ili tiles hapa ametuchangia sana. Jamani, makofi kwa Philip Mushi. Katuchangia sana sana sana. Ya vitu vingi sana vimefanyika hapa nikimshirikisha, lakini nikasema sasa hebu aje tena aone matokeo haya makubwa ambayo sadaka yake ilifanya kazi kwa kiwango hicho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu hiyo, kabla ya kumwita, niombe nifanye matukio yafuatayo. Moja, nimuombe katibu wangu wa section aje atusalimie. Kabla ya kumwita mgeni rasmi, naomba atupe salamu za kutoka section. Karibu sana kwa niaba ya mwangalizi. Karibu sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote napenda nimshukuru Mungu kwa uzima na afya na ulinzi ambaye anatupa kila wakati na kila saa. Na nimshukuru mpendwa askofu, nimshukuru askari wetu, mama askofu na wachungaji, mgeni rasmi na viongozi wengine wote wa serikali na wazee wa kanisa, mashemasi na washirika wote na wageni wengine waalikwa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Salamu zetu za kutoka section ni kwamba sisi tulipata mwaliko na tumehudhuria, na nimekuja na mwenzangu mtunza hazina, lakini kiongozi wetu mwangalizi hawakupata nafasi na makamu mwangalizi hakupata nafasi, lakini yale ambayo yataendelea tumeyaona na mengine tutapokea, tutapeleka taarifa. Na zaidi ya yote naomba tu niwatakie kila la heri na baraka njema na mafanikio mengi ambayo mnayafanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Sana, Mungu akubariki sana. Asante sana katibu wangu. Amina, asante sana. Basi nimuombe, samahani nimefanya hapo kidogo vice versa, mwazini wangu na bosi wangu. Karibu sana baba. Rafiki yangu wewe, karibu sana.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Nashukuru sana ndugu mtumishi wa Mungu Mchungaji Elia, Mungu akubariki sana pamoja na kanisa lako, wazee wa kanisa. Nishukuru mgeni rasmi pamoja na mlinzi wetu wa amani hapa. Barikiwe sana baba. Nashukuru sana na mimi ndio nimekuona. Kumbe usipokuwa na matukio huwezi kumjua hata anayefanya usalama uwepo. Mungu akubariki sana. Na wachungaji wote na washirika wote, Bwana Yesu apewe sifa. Basi na mimi niseme ni mimi pia ni miongoni mwa watoto wa hapa. Makofi mengi. Kwa maana ya kwamba kanisa la mahali hapa ndio liliozaa kanisa nalochunga mimi. Haleluya. Ndio hivyo. Na niliondoka na madhabahu ya hapa. Madhabahu hiyo ilikuwa mimbari, niseme hivi. Ilikuwa wazo, ikaja hapa. Hapa wakamaliza kazi, mimi nikaibeba bado na kazi nayo imeenda kumalizikia kule, ndio tukanunua ya kioo. Ninavyosema huyu mtoto aliyetoka hapa mpaka sasa amenunua uwanja wa milioni 70. Kwa hiyo ni mtoto ambaye anaweza kutembea milioni 70 pamoja na kununua vyombo karibu milioni 10. Kwa hiyo ni mtoto ambaye tayari ana nguvu. Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo na mimi najisikia vizuri kuwa na wazazi walionilea, walinilea nikiwa wazo. Aaron Mwashilindi ambaye ni askofu wetu, utaratibu uliokuwepo pale wazo akasema kila kijana achague mzazi anayemlea, kama na jambo lake anataka kuoa apate ushauri. Mimi nilimchagua Aaron Mwashilindi. Akanishauri mambo mengi, ukitaka kuoa omba sana, na niliomba sana na nikapata. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nashukuru walinilea, baadaye akawa baada ya hapo baadaye akawa baba yangu tena kwa namna ya kanisa hili kuzaliwa hapa. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mimi bado ni mtoto wa hapa. Kwa hiyo nikija hapa nakuja kama nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mimi niseme tu nashukuru kwa maono mazuri na kazi inaendelea hapa na kasi iliyopo inaenda vizuri sana na muonekano unaonekana kuna uhai kwenye kanisa hili. Jina la Bwana libarikiwe, watumishi wa Mungu. Haleluya. Na mabadiliko haya yanasaidia, anaweza kukuforce ili kulete mabadiliko. Kwa kwenye eneo la mabadiliko lazima kuna mambo yanaweza kutokea. Katika muonekano huu ninaamini kanisa hili baada ya miaka kadhaa kutakuwa na maadhimisho. Naamini kanisa hili litakuwa limejaa na kujaa sana. Mtumishi wa Mungu, niseme tu kwa ufupi kwa yale ambaye yanaendelea hapa pamoja na mengine ambayo umesema natamani upate viti. Kwa ufupi pia na mimi niseme tuko pamoja kwa kile kitakachojiri. Mungu abariki sana.
Amen. Asante sana.
Na hisi sijatambulisha jina eh? Kwa jina naitwa Emmanuel Soa. Ni mchungaji pia ni mweka hazina wa section ya Tegeta. Amen.
Amen. Asante sana. Ubarikiwe sana jamani, makofi kwake tena. Amen. Na kwa sababu chakula kinaandaliwa vizuri, hebu tuweke vizuri mambo nani. Sasa nimuombe mwenyekiti wa masoko aje naye aseme atusalimu. Karibu sana mwenyekiti wa masoko.
Kwanza niwapongeze kwa kutimiza miaka 85. Hongereni sana. Kama mlivyoambiwa na mtumishi hapa, miaka 85 ni mingi sana katika maisha ya binadamu, na hapa hayupo. Sasa ilikuwaje waanzilishi waanzishe neno, nyinyi hampo, lakini leo mpo? Ujumbe ninaowaachia leo, nitaenda kwenye neno na mimi. Someni waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa 2. Mlikabidhiwa maneno ya Mungu kama waaminifu, na nyinyi mnayo kazi ya kuyakabidhi katika kizazi kingine. Miaka 85 tukutane tena hapa. Asante mchungaji. Amina.
Haya uweze kuyapata pengine ni kwenye maadhimisho. Haleluya. Haleluya. Sasa nina wachungaji wangu, rafiki zangu wengi sana hapa. Niombe mchungaji, rafiki yangu, mwalimu wangu, karibu sana mwalimu Mwankenja.
Bwana asifiwe. Yaani nashindwa mahali pa kuanzia kwa sababu mimi ni mwalimu na nimemfundisha mchungaji, lakini amegeuka sasa hivi amekuwa mwalimu wangu. Ninajifunza mambo mengi sana sasa hivi. Kibao kimegeuka. Hata hapa nilipofika nimewaza sana kwamba kama ningejua ningekuja na viongozi wangu wa kanisa tuje tujifunze sote kwa pamoja katika hiki kinachoendelea hapa. Unafahamu, kutengeneza mahusiano na jamii na kuzunguka ni jambo la msingi sana. Nimefurahi kumwona na mkuu wa kituo, nilikuwa simfahamu. Kuna kitu amezungumza mchungaji kwamba kuna mambo ambayo hawezi kupatikana isipokuwa kwenye maadhimisho kama haya. Tusingempata mkuu wa kituo, baba yetu hapa, ndugu yetu ambaye ana dhamana ya kutulinda katika hili eneo. Amina. Kwanza nimefurahi kwa sababu wacha niseme tu, nimeibiwa simu yangu hapa, ripoti iko huko, lakini bado haijaeleweka. Unajua ukipata fursa unatakiwa uitumie. Haleluya. Unamaliza mambo pale pale. Haya masuala ya kuzungumza pembeni hayafai. Babu, najua utanisaidia. Haleluya. Simu yenyewe nimenunua shilingi 600,000, sasa inauma. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu mimi ni mwalimu na nimekuwa nikifundisha vyuo vya wachungaji kwa muda mrefu kidogo, na sasa nimehamishwa, nimepelekwa kuwa mchungaji wa kanisa. Ninachunga pale Keko kwa sasa hivi tangu mwezi wa kwanza. Ni ndugu yangu, mwanafunzi wangu, mchungaji wangu, ni ndugu yangu, ananipenda sana na mimi ninampenda. Ndio maana nilivyoona hapa nimekimbia, hata kwa kuchelewa nimebidi lazima nifike.
Mchungaji, Mungu akubariki sana. Umekuwa mwalimu wangu tena na naendelea kujifunza sana sana sana. Basi imeisha.
Asante sana. Nina wajina wangu anaitwa Mchungaji Elia, naomba kwa salamu. Karibu.
Wasalimu kwa jina la Yesu. Kama mchungaji alivyosema, tunafanya naye huduma mara nyingi, wanakuja pale kanisani na umekuwa baraka sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana jamani. Kwaya makini na ile kwaya nyingine na wote Mungu awabariki. Namshukuru kumwona askofu wangu Ifante, tukutane Kihurio. Bwana Yesu asifiwe. Nilipenda sana mafundisho yake. Pia nashukuru kwa ajili ya mkuu wetu wa usalama ambaye yuko hapa na wengine wote jamani, Mungu awabariki. Nikaona ni vyema nije hapa nishirikiane na ndugu yangu mwenye upendo na kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Mungu awabariki.
Kwa sababu salamu zitakuwa ziko nyingi baadaye, niombe askofu wangu. Askofu naye aje atusalimie. Ehe, askofu aje asalimie. Karibu sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Ifande kutoka Moshi, jimbo la Kilimanjaro Mashariki. Ni askofu namtumikia Mungu kule. Nimeokoka na mpenda Yesu. Watu wa Moshi wanawasalimia, lakini pia ninashukuru kwa kunikaribisha. Mchungaji wa mahali hapa ni rafiki yangu, na mimi nimekuwepo hapo tangu siku ya Jumanne. Tunaendelea hapa na kazi ya neno la Bwana. Mheshimiwa mkuu wa kituo, nimefurahi. Mungu akubariki. Asante sana. Naomba niseme nikupe kazi moja ambayo pia unaweza ukaifanya. Kanisa huwa hatupigi kelele. Kanisa huwa tunafanya maombi, si ndio? Ni maombi. Ila kuna jamaa wanapiga kelele, wanapiga miziki sana usiku. Yaani wanapiga miziki kwenye zile baa zile. Baba, tusaidie na hao pia. Asante na Mungu awabariki.
Mama mkuu wa kituo, ukiona ombi hilo, yeye ni tuseme kwa lugha, nitumie lugha nyingine inaitwa mwangalizi au ndiye mchungaji wa wachungaji wa CPCT Moshi. Kwa hiyo usipo unaweza kukuta popote pale. Na juzi alikuwa ananiambia sehemu fulani fulani hivi